Tukirudi nyuma kidogo katika kile kinachosemwa ndicho chanzo cha vita hii, wanamgambo wa Hamas kutoka Gaza walirusha makombora kuelekea miji ya Israel siku ya Oktoba 7 ya mwaka huu 2023 na kisha kuvunja uzio wa mpaka wenye ngome ya Israel na kutuma kikosi ndani kabisa ya maeneo ya Israel. Huko wanamgambo hawa wenye silaha wanaojulikana kwa jina la Hamas waliwaua zaidi ya watu 1400 wakiwemo raia na wanajeshi na kuwachukua mateka zaidi ya watu 200. Hii ni kwa mujibu wa ripoti za mamlaka za kiusalama za nchini Israel. Mashambulizi haya hayajawahi kushuhudiwa katika mbinu na kiwango hiki, kwani Israel haijakabiliana na mahasimu wake katika vita vya kuingia hadi kwenye vitongoji vya majiji, hasa katika eneo lake tangu vita vyake na Waarabu vya mwaka 1948. Mashambulizi haya ambayo yanahusisha kikundi cha wanamgambo wa Hamas dhidi ya Israel ni ya kiwango ambacho kimechukua maisha ya raia wengi zaidi hadi sasa. Kiwango cha vifo vya raia huko Gaza wakati wa vita vya Israel na Hamas kinazidi vile vya maeneo mengine ya vita katika karne hii ya 21. Kuongezeka kwa vifo kumeambatana na kuzorota kwa kasi kwa hali ya msaada wa kibinadamu katika eneo hili, hata kama malori ya misaada yameanza kuingia katika eneo hilo kutokana na juhudi za makubaliano ya kusitisha mapigano, lakini hasara kwa raia wengi bado ni kubwa. Msemaji wa Umoja wa Mataifa Stephane Dujarric alisema katika taarifa yake kwamba wiki 7 za uhasama huko Gaza na Israel zimesababisha hali mbaya ambayo imeshangaza ulimwengu. Takriban Wapalestina 15,000, wengi wao wakiwa wanawake na watoto huko Gaza wameuawa kwa mujibu wa Wizara ya Afya huko Gaza inayoendeshwa na Hamas. Wakati Hamas inachukua jukumu la kuteka nyara wa Israel, haijawahi kuchukua hatua hiyo ya kukamata mateka kadhaa kwa mara moja, wakiwemo watoto na wazee. Hamas iliita operesheni hiyo Dhoruba ya Al-Aqsa na kusema kuwa ni jibu kwa kile ilichokitaja kuwa ni mashambulizi ya Israel dhidi ya wanawake na kudhalilisha msikiti wa Al-Aqsa huko Jerusalem. Jambo hili limeleta uhasama na majibizano ya kutumia silaha nzito, kitu kilichopelekea vita kamili na kile kinachoitwa nia ya Israel ya kutaka kuizingira Gaza na kukomesha kabisa wanamgambo wa Hamas. Wakati mapatano ya amani yalipoingia siku yake ya mwisho ambayo ni Jumatatu tarehe 27, bado tunashuhudia mashambulizi dhidi ya Wapalestina yakiendelea katika ukingo wa Magharibi. Sasa haya ni matukio makubwa ya muhimu ambayo yanaendelea ikiwa ni siku ya 54 hadi kufikia tarehe 29 ya mwezi huu wa 11 mwaka 2023. Usitishaji wa mapigano, mateka na kubadilishana wafungwa. Jumatatu imekuwa ni siku ya 4 na ya mwisho ya mapatano yaliyokubaliwa kati ya Israel na Hamas ya kusitisha mapigano kwa siku kadhaa na kuruhusu mchakato wa kubadilishana wafungwa na kuachilia misaada mingine ya kibinadamu, ingawa wapatanishi wanafanya kazi nyingine ya ziada ya kuongeza muda wa makubaliano hayo, kwani ni mchache sana. Tangu Ijumaa, Hamas imewachia huru watu 58 wakiwemo raia wa Israel, Thailand, Marekani na Urusi. Israel kwa upande wake imewaachia huru wa Palestina 117 kutoka kwenye magereza yake. Hamas kwa ziada yake imewaachilia mateka wengine 11 siku ya tarehe 27 ya Jumatatu. Mfungwa wa Kiisrael mwenye umri wa miaka 84 alikimbizwa katika kitengo cha dharura cha hospitali muda mfupi baada ya kuachiliwa na Hamas siku ya Jumapili, kulingana na mkurugenzi wa hospitali ambako anatibiwa. Jumuiya ya Jihad ya Kiislamu ya Palestina PIJ, the Palestinian Islamic Jihad, inatathmini kurefushwa kwa makubaliano ya kusitisha mapigano. Kiongozi wake mkuu Daud Shahab aliiambia Al Jazeera Jumatatu. Aliongeza kuwa PIJ imejitolea kwa maslahi ya watu wa Palestina kuliko kitu kingine chochote. Wizara ya mambo ya nje ya Israel ilisema Jumapili kwamba itamuita pengine kumchukulia hatua balozi wa Ireland kwa kutolaani vya kutosha vitendo vya Hamas katika mfululizo wa vita hii, inayohusu pande zote mbili. Katika ujumbe wa Twitter, balozi huyu aliandika, mtoto asiye na hatia ambaye alipotea sasa amepatikana na kurudishwa, na sasa tunaweza kupumua kwa ahueni. Maombi yetu yamejibiwa. Kwa ujumbe huu uliotolewa na balozi huyu, Israel imeona kwamba ni ujumbe ambao hauna mashiko makali kwa madai kuwa upo kirahisi sana na ujumbe umeshindwa kulaani vikali vitendo vinavyofanywa na kundi la wanamgambo wa Hamas. Emily Hand, msichana mwenye umri wa miaka 9, aliachiliwa kutoka kifungoni na wanamgambo wa kundi la Hamas mapema Jumapili. Kilichotokea ni kwamba waziri mkuu wa Ireland alipongeza kuachiliwa kwa msichana huyu kupitia ujumbe wake wa kufurahia hatua hiyo ya Hamas kumfungulia binti huyu ambaye hadithi yake imevutia mataifa yote mawili. Lakini kwa bahati mbaya, ujumbe wake umeonekana ni mwepesi na wa kawaida usiolaani matendo ya Hamas kwa raia wa Israel. Hii inaashiria bado kuna uhasama na chuki kali baina ya pande zote mbili. Kwa mujibu wa Aizat Ashrak, mjumbe wa ofisi ya kisiasa ya Hamas, kundi hilo lipo tayari kujadiliana ili kuachiliwa huru wanajeshi wa Israel ambao bado wanashikiliwa mateka huko Gaza, lakini akafafanua kuwa majadiliano hayo bado hayajaanza na kwamba yatakuwa mazungumzo ya aina tofauti ikilinganishwa na mazungumzo yanayohusu mateka wa kiraia. Athari za kibinadamu na mwendelezo wa mapigano. Ingawa anga la Gaza limeshuhudia mapumziko katika mashambulizi ya mara kwa mara toka Israel, lakini mashambulizi yanaendelea katika ukingo wa magharibi mwa Gaza. Vikosi vya Israel vilifanya uvamizi wa usiku kucha na kuzuia gari la wagonjwa kufika kambi ya wakimbizi kusaidia Wapalestina waliojeruhiwa, kwa mujibu wa Al Jazeera Arabic na video zilizothibitishwa na shirika la habari la Al Jazeera la Sanad. Hospitali zilizokumbwa na mashambulizi ya Israel kabla ya mapatano ya kusitisha mapigano kwa muda kwenye orodha ikiwa ni pamoja na Al-Shifa na hospitali ya Indonesia ambazo bado zinajitahidi kukabiliana na uharibifu ambao umefanywa na mashambulizi ya Israel. Na bado hospitali hizi inabidi zikabiliane na wimbi la wagonjwa au majeruhi wengi waliojeruhiwa kutokana na mashambulizi ya makombora na milipuko ya mabomu. Kuhusu msaada, Palestine Red Crescent Society PRCS ilitangaza kuwa lori 40 za msaada zilifanikiwa kupitia kituo cha ukaguzi cha Israel kinachotenganisha kaskazini mwa Gaza. Hiki ndicho kituo cha ukaguzi ambapo timu ya kikosi cha magari ya msaada na ambulance za PRCS zilizuiliwa kwa saa 5 wiki iliyopita wakati zikijaribu kutoa wagonjwa waliojeruhiwa kutoka kaskazini hadi kusini mwa ukanda wa mapigano. Wizara ya Afya ya Gaza imesema kwamba idara mbalimbali nyeti katika hospitali ya Al-Shifa zinafanya kazi tena. Al-Shifa, hospitali kubwa zaidi katika eneo hilo, ilizingirwa na jeshi la Israel mnamo Novemba 11 kisha kuvamiwa siku 4 baadaye. Maeneo kadhaa ya kiwanja cha hospitali yaliharibiwa ikiwa ni pamoja na kituo cha kuhifadhia mitungi ya oxygen kwa ajili ya wagonjwa. Jeshi lilijiondoa katika hospitali hiyo kufuatia kuanza kwa mapatano siku ya Ijumaa. Kwa kuwa sasa hospitali hiyo imepata uwezo fulani, wizara inatoa wito kwa wagonjwa kaskazini mwa Gaza kwenda katika hospitali ya Al-Shifa na kuanza kupokea matibabu mara moja. Katika tukio baya la majuzi, wanaume watatu wenye asili ya Kipalestina wanaosoma nchini Marekani walipigwa risasi huko Burlington, Vermont, katika mpaka wa Marekani na Canada siku ya Jumapili. Vijana hao wa miaka 20 walikuwa wamevalia kefie, nguo ya kichwani inayovaliwa na wanaume wa Kiarabu inayojumuisha mraba wa kitambaa kilichofungwa na bendi karibu na taji la kichwa. Mauaji ya wanaume hawa yanashukiwa kusababisha au kuchochewa na kile kinachosemwa kuwa ni chuki na kisasi, kulingana na mamlaka za usalama. Familia zao zilitoa taarifa pamoja inayoita utekelezaji wa sheria kufanya uchunguzi wa kina kuhusu mauaji haya ya kikatili ya vijana hawa wa Kipalestina. Mauaji haya yamehusishwa na kile kinachoendelea kati ya vita vya Israel na Hamas. Hivi majuzi, maelfu ya waandamanaji huko Marekani walifunga daraja la Manhattan la New York siku ya Jumapili ya tarehe 26 ya mwezi wa 11 wakitaka kusitishwa kwa mapigano ambayo kwa kiasi kikubwa yanazidi kupelekea kudidimizwa kwa Gaza na kuuawa kwa watu wengi wasio na hatia. Israel imezidi kufanya mashambulizi toka vita hivi vimezuka. Kwa zaidi ya saa 3 siku hiyo ya Jumapili, waandamanaji Voice for Peace wa Kiyahudi wakifika zaidi ya 1500 walizuia njia na kuleta msongamano wa magari kwenye daraja la Manhattan, huku wakitoa sauti zao na uungaji mkono wao katika kutoa wito wa kusitishwa kwa mapigano ambayo yanaumiza raia wengi huko Gaza. Katika tukio jingine, makombora mawili ya ballistic yaliripotiwa kurushwa kutoka maeneo yanayodhibitiwa na Wahouthi nchini Yemen. Makombora haya yalitua karibu na meli ya Marekani kwenye guba ya Aden siku ya Jumapili, kulingana na kamandi kuu ya jeshi la wanamaji la Marekani. Bado mgogoro huu una wachezaji wa kikanda wengi ambao wanajaribu kulinda na kutetea maslahi yao, kwa kibaya zaidi pengine kuzidisha chachu ya kuendelea kwa uhasama wa pande zote mbili. Diplomasia na suluhu inayoendelea. Utawala wa Rais Joe Biden wa Marekani umeonekana ukifanya kazi kuongeza muda wa ziada wa kusitisha mapigano. Hapo awali, makubaliano ya kusitisha mapigano yalikuwa ni ya siku 4 tu, ambazo zilimalizika Jumatatu tarehe 27 ya mwezi Novemba. Kwa kujiunga na juhudi kama hizi za kutaka kuwepo kwa muda mrefu wa mpango wa ceasefire, juhudi ambazo zinaungwa mkono na mataifa mengine kama Misri na Qatar, hili ni jambo jema katika kutetea mustakabali wa athari ya vita hivi ambavyo vimeanza toka Oktoba 7 mwaka huu 2023. Wakati huo huo, utawala wa Joe Biden pia unatafuta kuondoa vizuizi vyote vya ufikiaji wa Israel wa silaha kutoka kwa hifadhi ya ghala za silaha la Marekani. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken alipiga simu na kuongea na waziri wa mambo ya nje wa Misri Sameh Shukri siku ya Jumapili. Blinken alimshukuru Shukri kwa juhudi zake za kupatanisha mpango huo wa kutaka kuongeza kwa siku za kusitisha mapigano. Pia katika mjadala, hitaji la kupanua msaada wa kibinadamu kwa Wapalestina wengi wanaohitaji dharura ya haraka ulijadiliwa kwa mapana yake, kulingana na msemaji wa ikulu ya White House. Shukri alitoa wito wa kurefusha mapatano hayo hadi kufikisha usitishaji kamili wa mapigano, kulingana na taarifa iliyotolewa pia na Wizara ya Mambo ya Nje ya Misri. Waziri wa Mambo ya Nje wa Jordan Ayman Safadi ametoa wito kwa nchi za Kiarabu kuja pamoja ili kushinikiza mataifa ya Ulaya kuungana nyuma ya wito wa kusitishwa kwa kudumu kwa mapigano huko Gaza. Jumanne hii ikiwa ni siku ya tano na ya nyongeza siku mbili za ziada za mpango wa kusitisha mapigano, inakuwa pia ni siku ya tano ya mapatano ya Israel na Hamas huko Gaza, ambayo yanachochea ubadilishanaji wa mateka na wafungwa ambao wengi wao pia walitarajiwa kuachiliwa Jumanne ya tarehe 28 Novemba mwaka 2023 kama sehemu ya nyongeza ya siku mbili ya kusitisha mapigano. Chini ya makubaliano hayo, Hamas ilitakiwa kuwaachilia mateka 10 kila siku, kwa mujibu wa mshauri mkuu wa Israel, baada ya Israel kuwaachilia wafungwa wa Kipalestina. Kukiwa na kundi la mateka 11 walioachiliwa huru nchini Israel siku ya Jumatatu ya tarehe 27, Hamas hadi sasa imewaachilia mateka 69, hasa wanawake na watoto. Israel imewaachilia Wapalestina 150 kutoka gerezani, hasa wanawake na watoto wadogo, ambao wengi wao walikuwa wakizuiliwa lakini hawakuwahi kufunguliwa mashtaka. Mkurugenzi wa CIA wa Marekani, mhusika mkuu katika juhudi za utawala wa Biden kujadili makubaliano ya kubadilishana mateka, amerejea Qatar kushinikiza makubaliano mapana ya nyongeza ambayo yatajumuisha mazungumzo ya mateka wanajeshi, chanzo kinachofahamu mazungumzo hayo kiliambia CNN. Wakati huo huo, safari ya kwanza kati ya safari tatu za ndege za kijeshi za kutoka nchini Marekani ambazo zimebeba msaada wa kibinadamu ambao utatua moja kwa moja ukanda wa Gaza imetarajiwa kutua nchini Misri. Afisa mkuu wa utawala wa ikulu ya White House aliwaambia waandishi wa habari kwamba ndege hiyo itatua Sinai kaskazini nchini Misri kutoa msululu wa vitu, vifaa vya matibabu, chakula cha msaada, msaada wa vitu mbalimbali vikihusisha na msimu wa baridi, ikizingatiwa kuwa msimu wa baridi unakuja Gaza.
Hata hivyo, Marekani imesema na kutoa taarifa kwamba imewakamata watu watano katika jaribio linaloshukiwa na utekaji nyara wa meli yenye uhusiano na Israel siku ya Jumapili ya tarehe 26 ya mwezi Novemba. Hii ni kulingana na jeshi la wanamaji la Marekani. Ikiwa bado hatua ya makubaliano ya kusitisha mapigano inaendelea, tunazidi kushuhudia mambo mengi yakitokea ambayo kwa kiasi kikubwa yanazidi kuchochea uhasama na kuleta kutupiana mizigo na lawama kwa mara nyingi kwa pande hizi mbili ambazo zote zimezungukwa na wachezaji wa kikanda, wengi wao wakiwa pembeni wakisoma mchezo unaendaje. Katika taarifa ya kushtua zaidi ya hivi karibuni, jeshi la Israel na kundi la wanamgambo wa Palestina la Hamas kwa mara nyingine wameshtumiana kila mmoja kwa kukiuka makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyotarajiwa kwenda hadi mwisho Jumatano tarehe 29 Novemba mwaka 2023. Jeshi la Israel limesema kuwa vifaa vitatu vya vilipuzi vililipuliwa karibu na wanajeshi wake katika maeneo mawili tofauti kaskazini mwa ukanda wa Gaza. Israel limedai hatua hii imekiuka makubaliano yaliyowekwa na pande zote mbili ya kusitisha operesheni za kijeshi. Israel imeongeza na kusema kuwa Hamas walifyatulia risasi wanajeshi wa Israel kwenye moja ya maeneo huko Gaza, wakisema kuwa jeshi la Israel lilijibu mashambulizi hayo. Wanajeshi kadhaa walijeruhiwa katika mapigano hayo. Hii imekuja Jumanne ya tarehe 28 mwezi wa 11, na hili si jambo jema katika hatua za kuchochea amani na kuzidisha mpango wa kusitisha mapigano kati ya pande hizi mbili. Bado kuna mengi ya kujadili, ukizingatia kila siku kunakuwa na mambo kadha wa kadha yanayozuka na kuibuka yakihusiana na mgogoro huu wa Israel na Hamas. Mwandishi wa makala hii ni Frank Lachman. Tukutane tena katika makala zingine kama hii hapa hapa SnS.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.